B Level Bar.
Bwana, niambie ndugu yangu.
E bana, hongera sana kwa kupata mtoto.
Na furaha kubwa sana kwa kupata mtoto, sio mtoto tu, lakini mtoto wa kiume.
Ah, ni mtoto wa kiume yani.
Hata angekuwa wa kike ni mtoto.
Yes.
Hongera sana, hongera sana ndugu yangu.
Nimekuwa na mabinti wengi, kwa hiyo nikipata mtoto wa kiume, sio kwamba mabinti hawafai, hapana, lakini ukiwa na mabinti wengi wanataka watu wa kuwalinda, lazima apatikane kidume. Kwa hiyo amepatikana mtoto na furaha yangu ni kwa sababu kumekuwa na matukio mengi ya vifo vya mama na mtoto wajawazito.
Ndiyo.
So ukiona mwanamke amejifungua salama, unamshukuru Mungu kuona yeye yuko salama pamoja na mtoto salama, tena kajifungua kwa njia ya kawaida, so operation.
Kabisa, ni jambo zuri la kumshukuru Mungu, na sisi tunakupongeza wewe pamoja na mama wa mtoto. Jina la mtoto vipi? Umeshalipata?
Yeah, jina mtoto ataitwa Platinum.
Naam.
Be?
Ataitwa Platinum. Yes.
Unasema?
Abe?
Unasema unakatakata, ataitwa Platinum.
Jina la mtoto ataitwa Platinum. Kwa hiyo wewe ni baba Platinum.
Yeah, mimi ni Baba P.
Kwa nini imekuwa Platinum?
Kwa sababu babu yake anaitwa Diamond Platnumz, so amepewa jina la babu yake.
Diamond kashakuwa babu.
Hiyo ina ubaya gani?
Jina la babu yake na mtoto aliyezaliwa leo. Babu yake jina lake ni nani?
So Diamond Platnumz. So nimempa jina la babu yake na nimeona kama tabasamu. Na unaona ni mambo ni mazuri.
Jina la tajiri.
Unaona mambo ni mazuri. So ataitwa Platinum, na nimeongea na Marubi kwa haraka haraka, nimemwambia Platinum atalazimika kunyonya miaka 4.
Miaka 4
Kwa hiyo atasema anataka nini ili aweze kutimiza hilo,
Maziwa yayo yanatoka kwa wingi.
na hahitaji anyonye miaka 4 ili awe strong zaidi, atakuwa anakula huku ananyonya.
utamharibu mtoto.
Kwa hiyo Platinum anaenda kunyonya kwa miaka 4 yani.
Ndo ambacho nimekubaliana na Marubi. Kabisa anataka gari, anataka vitu gani gani, magari anayo mawili, lakini amesema anataka jipya la kuendana na sasa. Hiyo ni sharti dogo. Huyo mtoto babu yake ni tajiri, kaibua bilioni 4 juzi. Yaani sharti dogo sana.
Sasa nafahamu Wasafi Festival ilikuwa Kahama na sasa hivi tunajiandaa na safari ya kuelekea Mwanza weekend hii inayokuja, lakini tayari mmerejea Dar es Salaam.
Mambo ni mazito sana. Ndio.
Wakati umepata taarifa ya kupata mtoto wa kiume, I hope ulikuwa na Diamond Platnumz kwa sababu mmerudi wote pamoja.
Ndio. Yeah.
Kauli yake ilikuwa ni ipi baada ya kumwambia kwamba huyu mtoto anaitwa Platinum?
Hata ukienda kwenye peji yangu ameandika, kaandika kwa hisia kali sana. Kasema umepatia jina, jina ndo baraka. Huwezi kumuita mtoto wako Kimbwenyu, atakuwa Kimbwenyu. Au muite Selemani. Sasa ukimuita Chawote anaenda huko huko. Kwa hiyo Platinum ni jina la thamani, na ameniambia kama mtoto atakuwa, utaona baraka zitakazoanguka kwa huyo mtoto kutokana na jina ulompa. Umeona bana, na baraka zenyewe zikaanzia kwangu, zikaanzia kwake mwenyewe babu yake. So for me naona kama ni raha tu, na namuomba Mwenyezi Mungu amlinde mtoto wangu kwa sababu furaha aliyoileta ni kubwa kwenye maisha yangu. Yes.
Ukuona sababu yoyote kwa urafiki mliokuwa nao na Edo Kumwembe, walau huyu mtoto aitwe Edo Kumwembe Baba Levo?
Unajua neno Kumwembe, heshimu neno Kumwembe, Edo Kumwembe, yaani mwite mtoto wangu Edo Kumwembe. Yaani Edo kwenye maembe. Yaani una akili kweli wewe. Yaani naomba nitolee kaika kwenye maisha yangu ndugu yangu. Mtoto anaitwa Platinum, so ukiniona niite Baba P.
Kwa hiyo Baba Levo inakufa rasmi au inakuwaje?
Sitaki kuitwa Baba Levo, na nimemwambia Levo yani atulie kama alivyokuwa.
He?
Amenyanyasa kwa kipindi kirefu sana, alikuwa mwanaume peke yake. Sasa kaja mlisi wangu P Platinum the Baba Lukuga. Acha.